Ndani na familia yake.
Bana, kuna huyu mwamba mmoja wa mtu wa Yanga.
Watakufa wote. Hatuchezi.
Haya. Tukutane Tukutane tarehe 15.
Tukutane tarehe 15.
Watacheza hata kwa bakora.
Tumalize ubishi.
Hawa watacheza.
Au sio bwana? Tarehe 15 wao watacheza hata kwa nini?
Watacheza hata kwa bakora. Si tukutane tarehe 15.
Tunaenda kupambana na watu wangapi? Tunaenda kupambana na Jibusti na GSM.
Tutapambana na G-Boost, tutapambana na GSM, tutapambana na wafuasi wake, maana wafuasi wake wako 8 na yeye mwenyewe ni wa 9.
Ndio.
Kwa hiyo tutaenda kupambana na nguvu za kutosha kabisa. Na mimi nitakuwa nimeandaa sumu ya kutosha. Wanyama Plus tuko hapa.
Na tutakuwepo mpaka uwanja wa Taifa.
Na tutakuwepo pale uwanja wa Taifa kwa ajili ya hiyo game ya dabi. Sumu ziko za kutosha, wala msijali.
Sawa.
Simba ni ile ile, nguvu moja. Ubaya ubwela utaendelea kwenye dabi. Ngoja msikilize mwananchi ambaye ataleta timu.
Sikilize mwananchi yuko live.
Shusha mzigo hapa kwenye tawi la Simba kwenye bendera ya matatizo.
Sawa.
Bendera walisema ziko bendera wataweka mbili ya matatizo na rai. Imebakia ya matatizo na haina bendera juu, imebaki mlingoti.
Sawa.
Tukutane tarehe 15 wataleta
Shusha mzigo hapa.
Tarehe 15 unaleta timu hamleti.
Hatuji we. Tarehe 10 hatuleti.
Kwa nini sasa?
Tunataka tushuke daraja tukacheze championship. Sawa.
Hamleti kwa sababu kwa minasibu ya kuiogopa Simba au kwa minasibu ya kukataa?
Mbona nyie mmekimbia jana? Mbona mmekimbia jana? Si mngekuja finali?
Tulikimbia au tumefungwa?
Kwa nini mfungwe na Singida nyie mbwa?
Kwa sababu na wao ni wanaume 11.
Basi.
Na wao pia ni wanaume 11 wanaingiza timu uwanjani kwa sababu ya mapambano.
Niko hapa Chief Simba Junior pamoja na Mnyama Plus. Tukutane tarehe 15. Hasira zetu zote tutamalizia kwa hawa nyuma mwiko.
Sawa, imeisha.